Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu mkazi wa Bagamoyo mkoani Pwani, Mzee Mwinyichea Malela kufikisha malalamiko yake kwa Tanzania Mpya Online TV kuhusu kudhulumiwa kwa jahazi lake na hifadhi ya taifa ya Saadani, hali iliyosababisha kupoteza mwelekeo mzima wa maisha. Tanzania Mpya Online TV ilifunga safari hadi kwenye makazi ya mzee huyo ili kushuhudia changamoto mbalimbali zinazomkabili katika maisha. Majira ya saa 7 mchana, Tanzania Mpya Online TV liliwasili mjini Bagamoyo na kufanikiwa kumkuta mzee huyo akiwa nyumbani kwa ndugu yake. Tanzania Mpya Online TV lilizungumza na mzee huyo mambo machache kabla ya kufunga safari nyingine ya kuelekea nyumbani kwake. Hebu tuambie, hapa tulipokukuta ni nyumbani kwako au ni kwa nani hapa sasa?
Hapa nyumba ya Mwanahuba ni ndugu yangu.
Ni nani wako? Ni ndugu yako. Kwa hiyo hapa sio kwako, hapa ni kwa ndugu yako.
Sio kwangu, hapa sio kwangu.
Kwako ni wapi?
Kwangu ninapoishi pale mbele
Nje tulipotoka huko.
mlikonikuta.
Unaonaje kutupeleka tuweze kupaona hapo kwako unapoishi kwa sasa?
Sawa.
Haya basi, naona hebu tufunge msafara kwenda kupaona hapo kwako.
Ewa twende. Asante.
Safari ya kuelekea nyumbani kwake ilikatiza katika mtaa uliokuwa maarufu sana miaka ya nyuma, lakini kwa sasa mtaa huu umebaki kama ulokumbwa na kimbunga au dhoruba kutokana na nyumba takribani zote zilizoko katika mtaa huu kuonekana kama magofu. Na hapa ndipo nyumbani kwa mzee Mwinyichea Malela, mtaa maarufu wa Nyongorota mjini Bagamoyo. Ni mtaa wenye kumbukumbu nyingi za maisha kwa mzee huyu ambaye hivi sasa amepoteza matumaini yote akisubiri muujiza mpya wa kuyaokoa maisha yake. Yote haya chanzo ni kudhulumiwa kwa jahazi lake na hifadhi ya taifa Saadani, jahazi ambalo lilikuwa chanzo kikubwa cha mapato yaliyokuwa yakimwendeshea maisha yake na familia yake. Na hebu tueleze kwamba ulipokwenda kwa mkuu wa wilaya pale uliambiwaje?
Nilipokwenda kwa mkuu wa wilaya akaniambia, basi vizuri, tuachie dokumenti zako, sisi tutawasiliana nao, tutakupa jibu, tutakuita hewala. Nikawaachia pale, mimi nikaondoka. Nilikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikaona hata sipati majibu ya aina yote, bora nende. Nilipokwenda kufika pale nikamwambia, haya jamani, nimekuja namtaka mkuu wa wilaya. Wakaniambia, bwana mkuu wa wilaya hayupo, lakini habari zako zimekuja. Haya, wanasemaje? Wanasema kweli huyu aliyopo mgeni, lakini anasema mbona wewe kushakabidhiwa? Nikabidhiwa mie? Ulichokabidhiwa kipi? Jahazi lako amekukabidhi wewe mwenyewe mzembea. Nikamwambia sawa.
Kila avutapo kumbukumbu ya miaka 17 nyuma, mzee Mwinyichea Malela haamini kilichotokea. Kutoka kuwa tajiri aliyemiliki jahazi lililokuwa na uwezo wa kubeba tani 16, hivi sasa anategemea genge la mtaji wa shilingi 15,000 tu kuendeshea maisha yake. Umri umetaradad, jua limeshazama, hakuna kinachosomeka. Mzee Mwinyichea amebaki na butwaa. Anashangaa kuona hata mahakama haiheshimiwi. Kibaya zaidi, hata wanaoidharau mahakama hawajali chochote, wanaendelea kukishikilia chombo chake bila woga wowote. Familia nayo imemkimbia na kumwacha peke yake. Chanzo ni hali mbaya ya maisha. Je, ni nani wa kumsaidia mzee huyu? Tanzania Mpya Online TV linaendelea kufuatilia suala hili hadi mwisho wake. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.